Hii kwa utendeti katika taarifa zetu za baadaye.
Haya, na mgombea wa kiti cha urais katika muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameongoza mkutano wa kampeni jijini Nairobi ulioshamiri mashambulizi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mgombea mwenza mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua, akitaja tikiti hiyo kama ya mafisadi. Wakati huo huo, Raila alitangaza kwamba atamteua mgombea mwenza wake ama mgombea mwenza hapo kesho. Duru zikiarifu kwamba kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anatarajiwa kuondoka katika muungano wa Azimio la Umoja na kugombea kiti cha urais. Emmanuel To na taarifa hiyo.
Masaa machache tu baada ya timu ya Kenya Kwanza kutangaza kikosi kamili cha mchuano wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9, ilikuwa ni zamu ya chama cha Azimio One Kenya. Na kama ilivyotarajiwa, wanajeshi wa Azimio wakiongozwa na jemedari wao mpeperushaji wa bendera ya Azimio Raila Odinga waliwaelekezea makombora ya kisiasa naibu rais William Ruto, wakiahidi kuwaonyesha aliyomtoa kanga manyoya, wakidai ni wafisadi.
Huyo kijana mnaimba jina yake, yeye hajui, yeye alikuwa ni mtu wa mkono wa Nyayo. Tutamfundisha yeye ile mafunzo ambaye nashinda yale tulimfundisha Nyayo.
Timu ni moja peke yake, farasi ni moja. Ile timu iko na kiongozi mzalendo anaweza kuchunga mali yetu, ni timu Azimio ikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga.
Wewe fikiria nchi ya Kenya, ati Ruto amekuwa president na kitu imemfanyikia, na sasa Rigathi ndio ati anakuwa president baada hiyo. Inawezekana?
Moja akuwe president na mwingine akuwe namba ngapi? Na mnawajua, tunaita Alibaba na waizi 40.
Hii nchi itakuliwa mpaka iishe. Na mimi nashangaa hii mtu anaitwa Rigathi Gachagua atafanya kazi saa ngapi? Na tunamhitaji kotini kila siku.
Nyinyi wa Kenya watukufu, mtakubali wezi watuongoze? Hebu nione mkikataa.
Mashambulizi hayakuishia hapo, wafuasi wa Ruto wakijipata pabaya.
Anafikiri ati yeye ana ujuzi mingi zaidi, ati ojo mambo ya hasla hasla, ati sijui dynasty. Dynasty gani? Dynasty anaweza kwenda kwa jela miaka 9.
Baba akichaguliwa tarehe 9, yeye atapambana na ufisadi. Wale wengine wako ndani ya fisadi.
Wakati huo huo, viongozi hao walimtaka Raila Odinga kumteua mgombea mwenza wake baada ya upande wa Kenya Kwanza kumtangaza mgombea mwenza.
Naomba Mheshimiwa Raila, leo tupatie deputy yako, leo tupatie, leo.
Hata hivyo, wafuasi wa Raila waliongoja kwa zaidi ya saa 10 katika uwanja wa Kamkunji walivunjwa nyoyo baada ya Raila kusema muda haujawadia.
Nimeangalia hali ya anga na mimi nataka kuambia nyinyi kwamba nitatangaza kesho kule town KICC nitatangaza sawa sawa.
Viongozi waliozungumza pia walimpigia debe mpeperushaji wa bendera ya Azimio Raila Odinga kama kiongozi atakayeleta mageuzi maalum.
Hapa sisi Kamkunji na Nairobi tutadeliver. Lazima Nairobi ibadilike na tuna gavana wetu.
Sisi tumepanga Nairobi, baba afanye kazi mahali pengine, akikuja nyumbani anakuja nyumbani, si ndio?
Raila pia alitumia nafasi hiyo kukaribisha kikosi cha Azimio cha Nairobi. Duru za kuaminika sasa zinasema kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anatafuta mbinu za kutoka Azimio One Kenya. Mpeperushaji wa bendera ya Azimio One Kenya, kinara wa ODM Raila Odinga sasa anatarajiwa kumtangaza mgombea mwenza wake hapo kesho, huku ikisalia siku 85 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Emmanuel To, KTN News, uwanja wa Kamkunji, Nairobi.
Mtazamaji, tupate mapumziko na kisha nitarejea na taarifa zaidi, usiende mbali.